Tukikuambia wewe na tunajiambia wenyewe.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe.
Kuko twumvise ngo twese tuzogaragarizwa imbere y'intebe y'amateka ya Kristo.
Na nimeambiwa kwamba wote tutasimama mbele ya kiti cha enzi.
Urimwo nanje ndimwo.
Umo na mimi nimo.
Hanyuma twumvise n'uyu mu filozofe ingene yavuze
Na tumesikia hata huyu mfilosofa
ko isi izunguruka,
kwamba dunia inazunguka.
Hanyuma haza ikibazo ngo mbega uwuyizungurutsa uramuzi?
Ikaulizwa sasa, nani anayeiendesha?
Umushoferi wayo uramuzi?
Shoferi, dereva wako namjua?
Uwa Bibiliya
Yule mtu wa Biblia anauliza,
ati uwuyizungurutsa
anayeizungusha
ari hejuru yanje, ari hejuru yawe, niwe nkorera jewe.
yuko juu yangu, yuko juu yako, Mimi ndiye ninayemtumikia.
Amen.
Amina.
Uyu muntu ariyumvira ati
Yule mwanafilosofa akajiuliza, akasema haya maneno ni maneno gani?
"Ibi bintu ni iki?" Kweli ndabizi ko isi izunguruka,
Najua kabisa dunia inazunguka,
ariko umushoferi wayo ntawe twigishije.
Lakini dereva wake ni nani?
Uyu nawe ati jewe ndamuzi,
Yule mchungaji akasema mimi namjua, Mimi ndiye ninayemtumikia.
niwe nkorera. Mbega wikorera nde uyu munsi?
Wewe unamtumikia nani leo?
Twahawe imyanya mito mito cyane kugira ngo tuvugane ku ijambo ry'Imana.
Tumepewa muda mfupi sana ili tuzungumze neno la Mungu.
Ngusabe uzingurure hariya muri Petero ya kabiri,
Nikuombe ufungue Petro wa pili,
kijya gice ca kabiri ca gatatu,
sura ya 3.
Turaza gusoma umurongo wa 11 kugeza kwa 13.
Tutasoma mstari wa 11 kufika wa 13.
Ariko umurongo mfise cane
Lakini mstari nilionao ni mstari wa 13.
n'uyu murongo wa 13. Imana ishimwe cane.
Mungu asifiwe sana.
Aya majambo
Maneno haya
ku ndanzi y'ijambo aravuga ngo ukwitegurira ukugaruka kwa Kristo.
Kujiandaa na kurudi kwa Bwana Yesu.
Kwitegurira ukugaruka kwa Kristo.
Kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana Yesu.
Twese ico nico twiteguriye.
Wote tunajiandaa kwa hilo.
Iyo umuntu ufise umushitsi, ukaba uzi ati aza gushika isaha zinaka,
Kama una mgeni, ukijua kwamba atafika saa ngapi, Unajiandaa.
uritegura. Mpora nitegereza abapfasoni,
Mimi huwa nawaangalia kina mama wakiwa na mgeni, wanasafisha uwanja na vyombo vya ndani wanasafisha, na chakula wanaandaa,
iyo bafise umushitsi, imbuga barategura, ivyombo bakoza, indya bagateka, kugira ngo umushitsi aze gushika
ili kwamba mgeni atakapofika
asanga byose bikwiye,
ili akute kila kitu kiko tayari,
atakoza ivyombo atari guteka kuriho kandi.
Si hakuna cha kusafisha vyombo wala kupika tena.
Uyu nawe Petero aravuga ngo ibyo kwitegurira ukuza k'umwami wacu Yesu.
Huyu naye Petro anasema cha kujiandaa, jinsi ya kujiandaa kurudi kwa Bwana Yesu.
Sinzi ingene witeguye rero.
Wewe umejiandaa vipi?
Ikibazo kiri ku kwitegura,
Swali liko katika kujiandaa.
kuko uwugira aze wewe azoza ntazoteba.
Anayerudi lazima atarudi tu,
Kandi nta kintu na kimwe wokora kugira ngo uzomucereze n'isegonda n'imwe.
Hakuna kitu chochote utakachokifanya ili umcheleweshe.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Reka nsabe uwafise Bibiliya iki Petero wa kabiri, Petero wa kabiri igice cya gatatu, dusoma ujya murongo wa 11. Petero ya kabiri igice cya gatatu umurongo wa 11.
Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 11.
Mwamaze kuwubona? Nsabe umwe mu ishengero adusomere. Wawubonye azi gusoma neza.
None ko ibyo byose bizoshonga bityo, mukwiriye kumera mute mu ngeso zera no mu kubaha Imana?
Tasoma katika jina la Yesu.
11 kugeza kuri 13.
12 havuga 12: No mu kurereka ukuza k'umunsi w'Imana muwuhahamiye uzotuma amajuru ashongeshwa no gushya, kandi ibyitanguriro byose bikagishwa n'ikibengebenge
gikaze.
Gikaze. 13. Ariko nk'uko yasezeranye Ijuru risha n'isi nsha, ivyo ukugororoka kuzobamwo. Amen.
Amen.
Amina. Nasoma katika jina la Yesu. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake.
Amen.
Amina.
Nayo majambo y'Imana numvise mu bugingo bwanje ko twosangira.
Ni maneno hayo ya Mungu ambayo nimesikia moyoni mwangu ili kusudi tuchangie tusikie.
Ijambo ryafashe umutima wanje
Neno lilogusa sana moyo wangu
ni iri jambo ritubwiye ngo dukwiye kumera gute mu ngeso zacu zera.
ni hii neno linalosema tuweje katika mwenendo wetu kuwa mtakatifu.
Ingeso zawe sinzi ngo zimeze gute,
Mimi sijui tabia zako zikoje.
ariko niwibaze muri uku kugaruka kwa Yesu,
Ujiulize, je, katika kuku kurudi kwa Bwana Yesu
bikwiye ko Yesu yogusanga uri mu ngeso zimeze gute?
inatakiwa Yesu akukute ukiwa katika tabia gani?
Uri mu ngeso zera.
Ukiwa katika tabia njema.
Iyo tuvuga ingeso zera,
Tunaposema tabia njema,
ni wa muntu atunganye
ni yule mtu wema
atapfa ibyo avuze,
asiyenena kila jambo.
kuko abantu bo muri kino gihe
Kwa watu wa sasa
ububeshi bwarabaye bwinshi kuruta ikinyoma, kuruta ukuri.
uongo umezidi ukweli.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Hanyuma uyu murongo wa gatatu wa 13 ngo ariko nk'uko yasezeranye
Mstari wa 13, na kama jinsi alivyoahidi,
turareretse ijuru risha
tunatazamia mbingu mpya na dunia mpya
n'isi nsha, ivy'ukugororoka bizobamwo.
ambapo utakatifu utakuwemo.
Mu byo ukora byose nagomba ngusabe nkubwire inama,
Katika yote unayoyafanya, nataka nikwambie ni kwa habari za Mungu,
wicare ureretse,
ukae tayari ukiangalia,
ureretse gukuza k'umwami wacu Yesu,
ukitazamia kurudi kwa Bwana Yesu, kwa sababu anakwenda kurudi, hakuna kitakachomzuia.
kuko agiye kuza nta kizomuhagarika. Nkunda kubona abantu benshi bateguye imanza, nkunda kubona abantu benshi bateguye imanza,
Huwa naona watu wengi wakiandaa shughuli,
ariko abashitsi bashitse ngo nibabwire baturindire ngo iminota 2.
wageni wanapofika huwa wanawaambia subirini kidogo.
Kwa Yesu ibyo ntabiriho.
Huko kwa Yesu hayo hayatakuwepo.
Waba usanzwe witeguye,
Utakapokuwa uko tayari, utakuwa umejiandaa.
uzoba witeguye. Uko kwitegura rero, twiteguye kugira ngo twinjire mu gihugu cy'isezerano, igihugu kiri mu kwera kose.
Huko kujiandaa, tunajiandaa ili tuingie katika nchi ya ahadi, nchi ambako kina utakatifu wote.
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Ngo tureretse ijuru risha n'isi nsha, ivy'ukugororoka,
Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambapo kuna utakatifu wote,
ivy'ukugororoka bizobamwo vyose.
ambapo utakatifu wote utakuwa humo.
Hano mw'isi nta vy'ukugororoka bihari.
Hapa duniani unyoofu hamna.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Ivyaha ni vyinshi kurenga ukugororoka.
Dhambi ni nyingi kuliko utakatifu.
Turagororotse ariko turapfa,
Ni watakatifu lakini bado tunakufa.
turagororotse ariko turagwara.
Ni watakatifu lakini bado tunaugua.
Mu byo dukora byose,
Yale yote tunayoyafanya,
ibishikira abanyabyaha nibyo bishikira n'abera.
yale yanawapata wapagani ndiyo yanatupata na sisi.
Ariko ikidutandukanya n'ibyo bintu bibiri
Lakini kinachotutofautisha na wao ni huku kutazamia.
ni uku KUREREKA. Mbega wewe ureretse iki?
Wewe unatazamia nini?
Uriko uragenda, ni byiza kugenda ureretse.
Unapotembea ukiwa unatazamia.
Iyo nsomye igitabo c'Imana, iyo nsomye igitabo
Ujifunze kwa chungu.
Ngo ikimonyo n'igikoko n'agakoko gatonya,
Chungu ni mdudu mdogo,
ariko gafise ubwenge.
lakini ana akili.
Nanjye ngomba kuvuga nti shengero ry'umwami,
Nami nasema kanisa la Bwana,
twige ku numa.
Tujifunze kwa hua.
Inuma nubwo yoba ifise inyota yo gupfa,
Hua hata kama na kiu ya kufa,
hanyuma igashika ku mugezi,
akifika kwenye mto
nishiramo umunwa ngo inywe kugeza inyota iheze,
hawezi kuweka kunywa maji pale mtoni mpaka kiu ikatike.
ashiramo gatonya gakwega dukenya,
Anaweka mdomo kidogo na kuvuta maji kidogo, halafu anachunguza na angalia kote kote, halafu anakunywa kidogo.
hanyuma akaraba ibiriko birabandanya, akongera ikongera igasubira. Uko niko mukristo ndakwipfuriza kuba.
Ndivyo ninavyokuombea wewe Mkristo ujifunze kwa njiwa.
Wige ku numa. Turiko turafata ingendo, genda ureretse.
Tunachukua safari. Ukiwa katika safari, angalia wewe mwangalifu.
Turiko turubaka amazu, ubaka ureretse.
Tunajenga majumba, uwe makini ukiwa mwangalifu.
Turiko turarongoza turongogwa,
Tunaoa na kuolewa,
ariko tubikore tureretse, kuko isaha y'umwami nigera.
uwe makini sana, kwa sababu muda wa Mungu ukifika
Naza kuvuga ngo rindira gatonya maze ntunganye.
hutaweza kumwambia subiri kidogo.
Utasanzwe watunganije,
Utakapokuwa hukujiandaa, Yesu atarudi, hakuna jingine.
Yesu azoza, nta bindi usigaye, uzoba usigaye, nta rundi rubanza.
Utakapobaki utakuwa umebaki, hakuna shughuli nyingine.
Kuko Bibiliya iravuga ngo
Biblia inasema
Yesu yavuze ngo abatamwakiriye bose baramaze gutsindwa n'urubanza.
Yesu alisema ambao hawakumpokea wote wameshahukumiwa,
Yani nta kindi gihano kiriho.
hakuna adhabu nyingine.
Rero nkwifurize kwicara ureretse.
Na kuombea uwe makini, uwe mwangalifu.
Isi yacu iragoye, igeze kure cyane.
Dunia yetu ni tata na iko mbali sana.
Abantu bariko barirukiranira ubutunzi,
Watu wanakimbilia kupata hela,
ariko kurereka biri kure yabo.
lakini kuwa waangalifu iko mbali nao.
Nagomba ngusabe, haba hariya ku kazi muri kampani,
Na mimi ninakuomba, kule nakofanya kazi kwenye kampani,
kora akazi ureretse.
ufanye kazi ukiwa na macho unaangalia.
Umuririmbyi umwe yaririmbye avuga ngo reka kunsamaza hariya nirerekeye.
Mwimbaji aliimba, acha kunizubasha mimi, kuna sehemu naangalia.
Icyo kintu ureretse
Hicho kitu nachotazamia na kuangalia, weka kwenye moyo wako,
mushyire ku mutima, ibindi byose nubikore,
mengine yote fanya,
ariko ubwenge bwawe bwose buri kukurereka.
akili yako yote ikiwa inaangalia,
Umenye uti iyi saha n'uyu mwanya Yesu arashobora kuza,
ukijua kwamba saa usiyojua Yesu anaweza kurudi.
nasanga uhunamiye ku bindi,
Lakini utakapoangalia kwa mengine,
akazosanga uri mu bindi.
akikukuta umeng'ang'ania na hayo mengine,
Ukurereka bagushize inyuma,
ukiwa sio mwangalifu, umeweka nyuma kuangalia,
kazoba ari akaga.
itakuwa ni balaa.
N'aya majambo y'Imana twese tuyumvise, Imana niduhana umugisha.
Ni hayo maneno wote tusikie. Mungu atubariki. Baba, katika jina la Yesu, neno hili limekuja kwa wanao. Hili neno Mungu ulibariki, na kila aliyesikia hili neno apate kibali machoni pako. Hatukufika hapa kwa bahati mbaya, na kwako hakuna bahati mbaya. Unao mpango na mwanao. Yule aliyesikia hili neno, Baba, mkirimie hazina za kutafakari, maana hajui siku wala saa utakaporudi. Na neno limesemwa kwa mpango ulioupanga wewe, maana wewe ni Baba na unahitaji, unajua tunachokihitaji wanao. Utukufu na heshima viwe kwako kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Ni katika jina la Yesu.